Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa mkono wako wa neema ambao umekuwa pamoja nasi Jumatatu ya leo, siku ya kwanza ya limbuko ya wiki hii ambayo imekuwa ya neema ya kipekee. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee sana. Na Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu tena unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Mwana Mungu, ninamtukuza Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika siku njema ya Jumatatu ya leo. Asubuhi nilikuwa nikijaribu kuzungumza nawe sababu kwa nini ni muhimu tukawa tunaomba maombi mkakati ya kibibilia, na msingi wetu ni kwamba tumekuwa tukijifunza kwa habari ya maombi, kuwa na mikakati, kuwa na malengo, kuwa na mipango kwenye maombi. Ni muhimu sana kuwa na mipango ya maombi, aidha ya siku, ya wiki, ya mwezi, ya siku kadhaa, ya mwaka. Ni muhimu sana kutegemeana na aidha kutoka idadi ya watu au kikundi cha watu au mtu mmoja mmoja. Ni muhimu sana tukawa na mipango, mikakati na malengo kwenye maombi. Usipokuwa na mikakati, usipokuwa na malengo, usipokuwa na mipango kwenye maombi, huwezi ukajua unakoelekea ndugu. Kwa ndio maana ni muhimu sana tukajifunza jambo hili. Tuliangalia sababu tatu kwa nini ni muhimu tukawa na mipango, tukawa na mikakati, tukawa na maombi mikakati ya kuomba maombi ya kibibilia. Kama utakumbuka, tulia kuwa na mikakati ya maombi, tukaangalia mipango mikakati ya Danieli, tukaangalia kwenye Timotheo, lakini tukaja kujifunza kwamba Bwana Yesu ana mipango mikakati mizuri sana. Kwa hiyo tukawa tunafunza kwa habari ya sala ya Bwana, na sala ya Bwana imetupa picha kubwa sana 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 ya namna ambavyo tunaweza tukaomba. Kiuhalisia, sala ya Bwana kama tukitaka tuitendee haki kabisa, ninaweza nikaifundisha hata mwaka mzima. Mpaka sasa tumejifunza hatua mbili tu, na mimi nilitamani tujifunze hatua nane. Hatua nane ambazo tunaweza tukazifanya katika kujifunza sala ya Bwana. Tutajifunza hatua nne, lakini leo Roho Mtakatifu akawa ananipa msukumo nijifunze na wewe kwa nini ni muhimu tukaomba maombi mkakati ya Biblia. Kwa hiyo nilisema tatu. Kama ulizikosa asubuhi naweza nikakukumbusha, lakini acha nimalizie hatua ambazo zinabaki. Hatua ya nne ni lazima uombe maombi mkakati ya Biblia ili kuepuka kukosea lengo. Unapokuwa na lengo fulani la maombi, lazima uombe kupitia lengo hilo kile ambacho Biblia inazungumza. Biblia hutufundisha kuwa maombi mengi huwa yanakosea lengo halisi lililokuwa limekusudiwa. Ndio maana mahali pengine nasema hamna vitu kwa sababu mnaomba vibaya. Wakati unapokosea lengo, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hautafika pale ulipokusudia. Na kwa nini uombe bila malengo? Kwa nini uombe bila maombi yako kufika kwa Baba? Kwa nini uombe bila maombi yako kuwa na matokeo yaliyotarajiwa? Mara kadhaa nimekutana na watu wanalalamika, nasema, mtumishi, mimi ninaomba lakini sipati majibu. Nimekuwa nikiomba miaka nenda rudi, lakini sipati majibu. Na unamkuta mtu kama huyu anafika mahali anakata tamaa. Kwa nini uombe alafu maombi yako yasifikie lengo ambalo umelikusudia? No, sitamani ufikie hapo. Sitamani ufikie hapo, mpendwa mwana wa Mungu. Sitamani kabisa.
Tamani ufikie kwenye mazingira ya namna hiyo. Sitamani. Nadhani ni muda wa kuacha kukosea lengo. Kama Biblia ipo, inaweza ikatupa maono, mipango na mikakati ya namna ya kwenda. Kwa nini tukosee? Kwa nini maombi mengi kiasi hicho hukosea lengo? Of course, ninarudi pale pale nilipokuwa nasema asubuhi kwa mara nyingine kwamba kwa sababu kubwa sisi ni wanadamu, hatuwezi kuona vema, hivyo tunakosea lengo kwa mbali sana. Kwa ni muhimu sana tukawa na mipango mikakati mizuri ya maombi ya kibiblia. Sababu ya tano, maombi mkakati ya Biblia hukidhi maeneo yote mwafaka ambayo ni muhimu katika maisha yako. Kama ukipitia vyema sala ya Bwana, utakuja kugundua kwamba kila eneo muhimu la maisha yako limeguswa. Kila eneo. Hakuna kitu kwenye maisha yako katika siku hakiko covered kwenye sala ya Bwana. Kupitia maombi mkakati ya Bwana Yesu, kupitia sala ya Bwana, unaombea mahitaji yako ya kila siku. Unaombea msamaha, unaombea ulinzi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndugu zako. Maombi ya Paulo kwenye kitabu cha Efeso tuliangalia pia, kwa kiasi fulani ni magumu kuyaelewa. Mada zenyewe zinaonekana kuwa ni kama hazieleweki vizuri vile. Na inawezekana hiyo ni sababu ndio maana yakawa complex kidogo. Unaweza usitambue matokeo ya kuomba kwa ajili ya roho ya ufunuo na hekima. Unaelewa? Si watu wengi huwa wanaomba ombi hili. Si watu wengi wanamwomba Mungu tupe roho ya hekima na ufunuo. Si watu wengi. Si watu wengi wanazama kwenye mambo mazito ya kiroho kwa sababu wanaona kama ni vitu ambavyo viko complex. Tukiongea kwa hali ya kawaida kabisa, tunahitaji sisi kuimarisha kwenye maombi kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kwenye Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 3 imesema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Sijui kama unaweza ukaona hii. Mara ngapi watu tunaomba Mungu tujaze na upendo wako? Mara ngapi tunaomba tujazwe na pendo la Mungu? Ni kitu chema kwako kumtumikia Mungu, hata kama itakuwa ni kwa kulipa gharama ya mwisho kwa ajili ya huduma. Lakini kwa nukta moja tunaonywa kuwa bila upendo matendo yetu yote mema ni sawasawa na zero. Kujitoa kwangu katika kumtumikia Mungu asubuhi na mchana, kama sina upendo ni sifuri. Jehanamu inanisubiri. Sijui kama unapata upana wa hili jambo ndugu. Ndio maana ni muhimu tukawa na ujuzi kwenye maandiko ndugu. Kwenye darasa letu la kujifunza Biblia kwenye Telegram, huwa tunapojifunza kitu tunataka tunapomaliza kujifunza tutoke na prayer points, tutoke na vitu vya kuombea kutoka kwenye hiyo sura husika au sura husika zitakazokuwa tunazisoma katika siku hiyo. Ndio malengo yetu. Kwenye kanisa langu pia la mtaa ambalo huwa ninahudumu, huwa tuna shule ya Jumapili. Tuna kama takriban saa nzima ya kujifunza Biblia, kitabu fulani maalum, na lazima tutoke na maombi kutoka kwenye sura hiyo. Hiki ndicho kitu ambacho mpendwa ninataka ukione na wewe kwa jicho la rohoni. Angalia kwenye Biblia unachojifunza nini, beba kwenye maombi. La sita, maombi mkakati ya Biblia hukuzuia usiache nje maeneo muhimu katika maombi. Nimekuonyesha hapo kidogo juu kwenye Wakorintho ya kwanza 13:3 inazungumza kwa habari ya upendo. Si watu wengi wanaona hilo kwa jicho la rohoni. Wakati unapoomba maombi haya, ndugu, ninakwambia utakidhi maeneo yote muhimu kabisa katika maisha yako. Pengine hujisikii kuomba kwa ajili ya serikali yako, lakini unapokuja kwenye Biblia nakwambia kwamba nataka dua, sala na maombi na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme. Oh, Roho Mtakatifu anakukumbusha Una wajibu wa kuomba kwa ajili ya serikali. Mwana wa Mungu, kuna serikali ambazo kwa kawaida kabisa mtu angeweza kuzilaani badala ya kuziombea kabisa. Mimi ni mtu mmoja ambaye nina mfano mzuri sana katika maisha yangu. Kuna nyakati mnapita kwenye nyakati ngumu sana, lakini neno linakurudisha kwenye msingi. Ombea serikali, ombea serikali, ombea serikali. Kwa kinywa cha nabii Yeremia anasema, uombeeni mji ambao nimeweka muwe, kwa sababu kwa amani yake na ninyi mnakuwa na amani. Unapokumbuka neno hilo, Roho Mtakatifu anakurudisha kwenye reli. Ombea serikali yako, haijalishi ni katili kwa kiwango gani, iombee, iombee, kwa sababu amani inayokuwepo kwenye nchi, na wewe pia unakuwa na amani. Kuna serikali ndugu, tungeweza kuzilaani kabisa kwenye manchi yetu, tungeweza kulaani kwa sababu inafanya vitu vya kikatili, vitu visivyokuwa vya kimungu, lakini bado tunaambiwa kama makuhani ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu, ambao tunatawala pamoja na Kristo, lazima tuombee. Kwa hiyo ukifuata neno la Mungu, lazima serikali hizo utaziombea badala ya kuzilaani. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, nikutie moyo, kutie moyo, ondokana na tabia ya kupita juu juu kwenye Biblia. Kaa magotini, jifunze Biblia vizuri, utatoka na vitu vizuri vya kukusaidia kuomba. Na hii ndio maana ya sisi kukaa kuomba maombi mkakati ya kibibilia. Acha kusoma Biblia juu juu, acha kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu juu juu. Sikiliza, note down, andika, andika, unajifunza nini? Chukua hivyo vitu, vibebe na wewe personally, vibebe wewe binafsi kwenye maombi yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru, asante Mungu wetu kwa sababu unaendelea kutufundisha mambo yatupasayo kwa ajili ya ufalme wako. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya somo hili ambalo Roho Mtakatifu unaendelea kutufundisha. Nami ninakubariki Mungu kwa sababu una mambo mengi ambayo unatamani kutufunulia kwenye maisha yetu ya kila siku tunapokuwa watii katika kujifunza neno lako. Baba, ninakubariki na kutukuza na kuhimidi Mungu mwaminifu. Sante jioni ya leo kwa ajili ya baba na mama huyu wanapoenda kujipumzisha. Ninawaombea ulinzi wako Mungu wa kimbingu. Umeahidi ya kwamba utatuzungushia ukigo wa moto. Nami ninaomba ukigo huo Bwana ukamzungushie mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukamlinde jioni ya leo, ukamlinde Mungu kwa utukufu wako. Neema yako Baba ninaomba ikawe juu yake katika jina la Yesu. Ninafunga na kuharibu kila pepo wachafu ambao wamekuwa wakimfuatilia mtoto wako huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga na kuharibu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nami ninaomba neema yako Baba ikamfunike mjoli wako huyu na mali zake na nyumba yake katika jina la Yesu. Ikikupendeza Baba, tupe neema tena kesho tukakutumikia na kuyatangaza matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Unaweza ukashare mtu mwingine kama utakuwa umebarikiwa. Mungu aliye hai akubariki.